Yashu.
Be.
Be, mbona utoki nje unasema tu be umekaa ndani? Sio mama siku hizi bwana.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Yaani huko kote ulikuwa unayafanya ukaona yatisha, leo ndio umeamua kuja hapa nyumbani.
Ndio nimekuja.
Ehe, kilichokuleta?
Kilichonileta ni kuhusu lile shamba. Lile shamba Bibi Ashu nimesema achana nalo, liko chini ya himaya yangu. Mimi nishapata mteja na mteja nataka nimuuzie, naona anaanza kuleta ubabaishi.
We
Bibi,
ishi hapo hapo. Hili shamba halikuhusu na ulipati. Hata umlete rais aje kununua hapa hawezi kununua. Labda mimi uniue.
Si unanijua kwamba mimi ndo Mwampamba?
Nini?
Hujapata habari zangu kwenye hiki kijiji. Nakupa siku 3. Nikikukuta.
We usinitishe. Eti nikikukuta ukinikuta nafanya nini?
Bibi. Mama tena jiheshimu.
Nini?
Usinipige kelele.
We
Usinijibu hivyo sawa? Mimi sio mwanao tena.
we tena ukome. Sio mwanangu kwani nini? Mamako ana nini na wewe usinishike.
Mama, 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 nakuheshimu.
Umenikuja mwenyewe hapa nyumbani kwangu. Unifanye lolote. Wewe ungeniheshimu usingekuja wewe.
Nakuheshimu.
Ungefika kwa balozi.
Nakuheshimu. Tena niachie mkono.
Siachi.
Niachie.
Siachi tena ondoka.
Niachie. Niachie. Mama, niachie.
Nini? Nini? Nishakuachia.
Wewe.
Nini? Wewe sio bibi yako, sijamzaa mama yako.
Nakuheshimu. Nakwambia.
Ndio ninakwambia na mimi.
Lakini mimi si ndo Mwampamba.
Hata kama ukiwa mpamba, uwe na mapambo.
Mimi naondoka. Nikija usije kuniuliza. Usije kuniuliza.
Nini?
Usije kuniuliza.
Unifanye lolote.
Utaenda wewe kule.
Za ndege hizo zinaishia kula pumba tu, mchele nitakula mwenyewe, mwangalie kwanza.
Mimi naondoka.
Eti mimi Nyampamba, Nyampamba, kapambe majumba na magorofa. Hapa uchukui kitu. Wana mengine wakoje, ukatetea kidogo tu basi. Nimekaa hapa toka sina hata mtoto mmoja. Mpaka sasa hivi nina wajukuu kama wanne. Eti sasa hivi nakuja kuuza. Uza uone, na mimi kama hujui ndio biashu. Najiamini. Mwangalie.
Lodi.
Wewe unafanya nini muda wote? Fanya haraka tuende turahisishe mambo. Mbona muda unazidi kwenda?
Mimi nishafika na sauti yako hapo naisikia. Nakuja, nakuja, nakuja.
Mambo haya bwana. Mbona chelewa mdogo wangu?
Hamna blaza, sehemu mwenyewe si unajua tena njia yenyewe ilivyo.
Muda yani kwenye dili kama hizi yani haitakiwi kupoteza muda hata sekunde 10. Yani inatakiwa uwe on time.
Basi sawa, nipe mchongo.
Okay. Sasa issue yenyewe nimekuleta, nataka tukachukue mzigo wa pembe za ndovu. Tunachukua hapa, tunausafirisha, tunautuma, sawa? Umenisikia?
Ndiyo, ndio, ndio.
Tunachukua mzigo wa pembe za ndovu tunapeleka. Ila kwenye hizi kazi inatakiwa nisikilize kwanza. Kwenye hizi kazi inatakiwa uwe mtunza siri. Sio umepata hela kidogo unaanza unanifanya wewe ndio wewe nini? Fanya kazi zako kwa utulivu kabisa. Tunza siri.
Kwa hiyo hiyo kazi ndio kufanya sasa hivi au?
Ndio maana nimekupigia simu, tunaenda kuifanya sasa hivi hii kazi.
Basi twende.
La la la, oh, la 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 la.
Mama, hizo habari ninazozisikia ni kweli?
Ni kweli mama.
Ehe, imekuwaje? Jinsi Mwampamba anavyofanya hivi haya maeneo yetu toka tuanze kuishi hapa mpaka mimi nazeeka niko hapa. Alikuwa wapi leo hii aseme hilo eneo la kwake? Eh? Kwa nini anifanyia hivi?
Usijali mama, huyo Mwampamba nitamuonyesha. Ondoa hofu.
Unasemaje?
Usijali mama, huyo Mwampamba nitamuonyesha. Ondoa hofu.
Utamweza kweli na Mwampamba? Na wakati jina lake tu linatisha. Wewe unaweza kumudu kweli?
Nitamweza, nitamuonyesha.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Umri wangu umeenda, alafu nina maradhi ninayougua mwenyewe unayajua. Sina uwezo tena mimi wa kuhangaika hangaika. Utamudu vipi wewe mpaka Yani umdhibiti asikufatefate tena. Eh?
Usijali mama, huyo Mwampamba nitamuonyesha. Ondoa hofu.
Kweli?
Kweli, ondoa hofu mama.
Utamfuatilia?
Nitamfuatilia, nitamuonyesha.
Utamuweza?
Nitamuweza.
Sawa. Mimi naenda ndani kupumzika. Najisikia vibaya mwanangu. Umenielewa?
Sawa. Huyu Mwampamba nitadili naye hatua kwa hatua. Nitamuonyesha. Yeye atajifanya kidume, nitamuonyesha.
La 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 oh la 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 la.
Mambo shoga yangu.
Poa mzima.
Mzima, sijui wewe.
Niko poa, si
Niko poa. Asubuhi asubuhi kushakucha tayari, wapi?
Safari unaiona shoga yangu, naelekea kwa Mwampamba.
Yaani tu bora urudi nyumbani. Mwampamba si mtu mzuri.
Shoga yangu, iwe mvua iwe jua, lazima niende kwa Mwampamba. Lazima arudishe ardhi yetu.
La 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 oh la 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 la
Siku zote mchuma janga hula na wakwao. Acha niondoke.
La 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 oh la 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 lo lodi lo lodi.
Kwa vipi?
Kama bibi, toka sasa ulikuwa wapi? Ndio unakuja saa hizi.
Naenda kucheza rede.
Kucheza rede? Umeona kuna msingi sana kucheza rede. Ndio umekuthamini sana kucheza rede kuliko kuja kusaidia kulima.
Hapana bibi, samehe.
Nini?
Samehe, sitarudia tena.
Ukirudia
nipige.
Nipige.
Bibi. Kuna Mwampamba anataka kutudhulumu shamba letu.
Nini?
Eh.
Anataka nini?
Atudhulumu shamba letu.
Kivipi yani?
Sijui. Mimi najuaje?
Wewe taifa umepata
huko kwa majirani.
Sikiza nikwambie mjukuu wangu. Usio na sasa la nini? Ili shamba yani ile yote unayoiona ina hati na mashahidi wapo. Kwa hiyo ukisikia neno huko, yani usio na sasa, unaweza kuwajibu unavyoweza. Jiamini bibi yako, mimi nipo kivyo vyote vile, umenielewa eh?
Sawa.
Ehe, ushahidi upo na mashahidi hawajakufa hapo na hati tunaye ndani. Hakuna mtu yeyote atakayefanya lolote hapa. We, wananisikia eh?
Eh.
Usilie. Mbona unaona kama unataka kulia? Usilie, hapa tutoki, tupo mjukuu wangu. Twende kwanza huko mkwasi. Na nani anakuambia maneno hayo? Anajua
Long lodi long lodi long lodi la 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 Long Lodi Long Lodi.
Za siku.
Nzuri. Shikamoo Bi Ashu.
Marahaba za huko tokako.
Ni nzuri, si wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaendeleaje?
Ah, niko vizuri.
Huonekani bibi.
Ah, si unajua tena mishemishe. Cheza hapa kijijini. Mambo mengi. Vipi wewe?
Mi nipo.
Unashangaa sionekani, wewe mwenyewe huonekani.
Bi Ashu, haya mambo yanayoendelea kijijini kwetu wewe unayaonaje?
Kwanza usiniambie, unanitunisha kidonda. Tena usiniambie. Na stori kubwa sana na inaniuma sana. Ukinikumbusha, yaani sijui nifanyeje, sielewi hata la kufanya. Tena nimechanganyikiwa hapa nilipo, nimevurugwa. Hiyo stori ninachokwambia, yaani hapa mtaani tena nimeshachoka kabisa na mambo hapa kijijini. Kwa hiyo wewe unavyosema hivyo unanikumbusha kidonda, inaniuma sana. Natamani yani sijui nipige kelele au nifanye kitu gani. Inaniuma nachokwambia unavyonikumbusha kitu kama hicho. Kuna jambo baya sana nililofanyiwa, siwezi kukwambia. Hiyo ni siri yangu ndani ya moyo wangu. Umenielewa wewe? Umenielewa lakini?
Lakini Bi Ashu, mimi nilichokuwa nakushauri, twende kwa mwenyekiti, unaweza kupata haki yako.
Nini? Usiniambie neno kama hilo. Mimi inaniuma sana. Siendi kwa mwenyekiti wala siendi kwa jirani aina yoyote. Jambo mimi mwenyewe kitu nitachokifanya najua mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu. Umenisikia wewe? Tena usiniambie upuuzi wako huo. Sitaki kusikiza neno la mwenyekiti wala jirani wa mwenyekiti. Ila leo nifanyia linaniuma sana ndani ya moyo wangu. Ila nitachokiamua mimi nakijua mimi mwenyewe. Tena niondolee upuuzi wako huo.
Huyu bibi lakini mbona kama anajiamini sana? Na nachotaka kumfanya mwenyekiti kitu gani? Lakini mi haya yanihusu.
Long Lodi Long Lodi Long Lodi Long Lodi La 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 oh la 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 Long Lodi Long Lodi. Nahitaji msaada, naomba mnisaidie, nakufa. La la la.